Halo, vipi?
Ah, kamanda.
Kamanda vipi?
Safi sana afande.
Nani huyu kamanda?
James Tangoja jamaa la Bangladeshi.
Ah, jamaa la sawa kamanda, sawa kamanda, poa kamanda.
Ah, jamaa la Bangla. Ah.
Niambie kuna issue.
Leo
Leo una kesi?
Kesi niko nayo lakini ya babangu baba.
Uko na kesi na babako?
Na kesi na babangu.
Kesi ni gani wewe na babako kamanda?
Babangu hataki kunipa shamba nikajengee familia yangu babangu.
Mshaizungumza kuhusiana na hii issue ya shamba?
Naongea sana akaniambia bana, mimi babangu najua hajanilea. Babangu aliniacha mimi nikalelewa na nyanyangu.
Ehe.
Babangu ndio hata hivyo aliaga, babangu akaja akaoa mwanamke mwingine akaishi naye zaidi ya miaka 31, pia juzi wameachana.
Ehe.
Babangu akawa ameishi mjini pia, ikawa kwamba mamangu alimacha, manake baba alihamia mjini akawa mwanamke mwingine.
Ehe.
Sasa vile amemuoa mwanamke mwingine hivyo, sasa baba amekita na ule mwanamke huko Nairobi, tuko madugu wanne saa hii, inafaa tupewe sehemu yetu tukajenge. Mimi mwenyewe na miaka 39 sijajengea familia yangu.
Na shamba liko wapi hili shamba?
Shamba liko nyumbani kwetu Maragoli.
Maragoli.
Sasa hivi majuzi babangu amerudi, ametoka mjini, sasa amechoka. Ameona kweli kwamba amechoka.
Alikuwa kishimji gani huo?
Alikuwa aishi Nairobi tu, jamaa la Kibera au babangu la baboi kweli huyo. Wewe wacheka yeye, nakwambia mambo yangu alafu wewe anza kunicheka, si ndio?
Na ushai kumtembelea babako maybe uko Kibera?
Babangu tumekuwa naye wakati wa mwisho, babu yangu akiaga 2018 tukawa tumeongea na babangu vizuri, tunaongea tuelewana.
Eh.
Lakini tatizo sijui babangu kapagawa na sababu ya hii skati. Mwanangu babangu mzee ana miaka zaidi ya 60, lakini sketi kweli imemzengua.
Sketi yani yule hataki kuona jamani, mzee huyo.
Babangu hapishi.
Oh, oh.
Yeye analalamikia mimi kwamba mimi napenda sana wanawake.
Ehe.
Sasa babangu vile yeye anapenda sketi, asahau familia, majukumu ya familia.
Eh.
Hebu fikiria, babangu amemuoa mamangu wa kambo huyo, ndio nashukuru ni mamangu. Ameishi naye zaidi ya miaka 30. Tangu 1989 alioa mwanamke.
Kwa hivyo unasema ni issue ambayo inakukera sana kwamba babako unataka kupatie shamba.
Inanikera sababu ya nini?
Eh.
Kwa familia wenzangu wanaendelea, ilhali mimi siwezi piga hatua kisa na mama babangu amenifungia.
Mm. Ukiona maybe kamanda, maybe mnavutana na babako na shamba, we pia sujitume tu nunue shamba lako ujenge tu kwa shamba lako.
Lile ananinyima alinunua.
Alipata wapi?
Alitoa kwa babu.
Oh, ye pia alirithi, kwa hivyo lazima na nyinyi pia mrithi yani.
Ile ni shamba la urithi, niko na haki ya kujenga hapo kwa kitu kibanda, ili hadi hata kama nitanunua langu. Lakini pale mwanangu kwa boma mahali babu, shamba la babu, lazima niweke kwa kitu hapo kufungulia mandugu zangu. Ndugu zangu hawawezi jenga kisa na maana mimi sijajenga. Ni nini kwa Maragoli mara ya mwisho ni hilo nikimzika babu yangu 2018.
We mara mwisho kwenda kwenu Maragoli ni lini? Na kabla 2018 lini ulikuwa uko mwisho?
Ndugu yangu mimi hapa mjini sajia Mombasa la mwanangu nilikaa zaidi ya miaka 10 nikaja nikaenda Nairobi.
Kamanda kamanda.
Kwa hivyo kamanda, tuseme wazapiga hata miaka 10, 15 hujafika Maragoli.
Ni sababu yao mzee, sasa utaenda mahali penye hakuna karibu.
Ah, sababu umefichwa na Mariamu wewe, acha kulaumu mzee.
Mariamu sijamuoa Mombasa. Mariamu nimetoka naye Maragoli ndugu yangu. Mariamu nimetoka naye Maragoli tangu 2006.
So kamanda, watakaje tukusaidie vipi kamanda?
Nataka huyu mzee tumpigie simu tujue huyu mzee yeye atakaje.
Wacha tu, mzee anaitwa nani mzee?
Hesbon.
Hesbon nani?
Madolio.
Mahadolio. Hesbon Mahadolio. Na wewe anakujua kwa majina gani?
Mimi najulikana kama James Zangoro.
Sawa, ngoja tupigie, ndio simu yake imeingia.
Hello?
Halo.
Yep.
Mzee Hesbon.
Yes.
Habari yako?
Mzuri bwana.
Habari ya Maragoli mzee Hesbon.
Iko salama salamini.
Mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe.
Yeah.
Na kupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
All right.
Ni kuhusiana na kijana wako ambaye anaishi Mombasa.
Aha.
Kijana ambaye anaitwa James Zambori.
Aha.
Huyo ni kijana wako?
Yes.
Mtoto wako wangapi?
Wa pili hivi.
Mtoto wa pili.
Yeah.
So huyu kijana analalamika sana kukuhusu.
Yeah. Aha.
So shida ni kwamba yuko na miaka 39 na wewe umekataa kumpatia shamba angalau aweke kibanda pale mashambani.
Yeah. Mhm.
Nikamwambia hapana, mimi sidhani kama mzee Hesbon anaza amua tu asikupatie shamba, labda kuna story nyingine ambayo hatujui.
Kwanza anaishi wapi? Mimi sijui anaishi wapi. Sijui alienda wapi.
Ehe.
Na aliambia nani anatoka nyumbani. Mimi kama ni baba yake, aliniambia anatoka nyumbani.
Kwa mara mwisho umemwona lini kijana?
Mara mingi ilikuwa 2017 nafikiri.
So kuanzia 2017 up to date hamjaongea.
Hata habari hakuna, salama hakuna.
Na labda ushai kumtafuta, labda ai, wacha nijaribu kutafuta huyu kijana wangu.
Mwana mpotevu alitafuta baba yake, sio baba yake alitafuta mwana mpotevu.
Sasa leo kama hujaongea naye kwa miaka karibu 4, Hebu ongea naye umsikie, muulize yuko wapi na anafanya nini, ndio hapa katika simu. Hello?
Yes.
Ehe.
Wewe
Ehe, sijambo.
Niambie kamanda.
ongea na mzee.
Mzee vipi?
Jambo.
Asalamu alaykum.
Niko salama.
Samahani, siku hizi nimesilimu, nimekuwa Muislamu, kwa hivyo usishangae. Sasa buda, unajua mimi imebidi sasa nikualike tu wazi kwa redio watu wakusikie. Maanake mimi nikwambia juzi unipe sehemu yangu nifanye mambo yangu, wewe bado hutaki kunifanya mambo yako. Huku unaambia Mwashumbe tangu 2017 hajaongea na wewe, na juzi nilikupigia simu nikakwambia unipe sehemu yangu, nataka nijengee watoto wangu nyumba, hata kama sitaishi hapo. Mimi unipendi, lakini wajukuu wako huwezi wakataa. Basi nikawajengea hapo kwa hiyo boma, mimi nikajenge kule mimi nataka, ukakataa. Sasa wewe useme tu ukweli, ni vipi, utanipa hautanipa? Kila mtu ajue tu Kenya kwamba hautanipa.
Unapewa kwa simu. Ushanitafuta wakati mwingine?
Nimekutafuta, silikupigia simu ukaniongelesha vibaya hapa, nikaa ambaye sijui nini, nikakwambia muda wewe kaa ukijua hizi miaka watu wanaishi wanakufa wanaacha mali. Je, wewe utazikwa na nini? Hii na hata siwezi kubembeleza.
Si hata mimi.
Hii nasema kama kila mtu anasikia.
Ehe, wacha asikie. Sasa mimi nakuuliza.
Hapa siwezi kubembelezana mzee. Wewe kama utanipa sehemu yangu unipe, na kama unataka kwenda kotini nitakupeleka kotini.
Wacha nikuulize. Shamba ni ya jamii ama shamba iko namna gani?
Ndio mimi nashinda, unaninyima ni yako ama ni ya familia?
Nakupatia kwa simu shamba.
Sasa wewe vipi? Kwani sitaka nikupigie nijue uko wapi? Wakati umekuwa ukiishi mjini, ukienda nyumbani unaambia umeenda bara.
Kwanza wewe unakaa wapi? Mimi sijui uko wapi.
Mimi nina miaka mingapi mzee? Na miaka 39. Wewe unataka kujua nakaa wapi? Nimewekwa na jimama hapa Likoni.
36 ukitoka nyumbani uliniambia unatoka nyumbani.
Wewe ukienda mjini uliambia watu naenda mjini.
Niliwaambia.
Alafu mjini ulipata nini ukapelekea watu?
Unaona unaanza kuongea mbaya.
Mimi huwa naongeaga vibaya manake wewe akili yako ndio mbaya.
Kamanda. No, kamanda, sikia kamanda.
Niambia pande.
Kama mimi niko hapa utaongelesha mzee hivyo.
Ah, sawa.
Kama ulinitafuta mimi Mwashumbe tuongee maneno ukawa utaongelesha mzee hivyo, hatutaendelea na hii story.
Ah, pole.
Lazima umuongeleshe katika njia ambayo ni ya heshima.
Au mzee haongeleki bana.
Manake tangu usimuite huyu mzee. Manake tangu tuanze kuongea sijasikia mzee akikuongelesha vibaya. Kwanza, first of all you have to apologize. Apologize.
Yeah, thank you. I'm really sorry for that. Pole sana baba. Pole sana mzee.
You have to apologize to mzee. No, apologize vizuri.
Ah, we buda, we mzae.
Yes.
Pole bana, unajua vitu zingine mpaka pressure. Unajua sisi vijana hizi vitu tunakula si vitu za kawaida.
Kuleni tu.
Pole. Saa zingine unaelewa, maanake pia ulikuwa mjeuri ukiwa kijana, lakini uelewe hivyo.
Ulijua nilikuwa mjeuri? Ulijua?
Wewe ulikuwa kijana, najua hizi vitu zinafanya ni zako.
Mnakula vitu?
Sasa nakula hizi yani maisha hii mpaka kuwe na pressure baba.
Ambia taifa mzima kwamba ulipotoka nyumbani uliambia nani unatoka nyumbani na ulikaa miaka ngapi ndio tuanze kuongea na wewe 2017. Ulikaa miaka ngapi?
Tulikaa miaka kama nilikaa almost 8 years ndio tukakuja tukakutana Nairobi, nikija Nairobi tunaongea.
8 years. 8 years.
8 good years.
Bila kuongea na mimi. Bila kuniambia uko wapi. Sasa hiyo 8 years ulikuwa unajificha nini?
Baba, tunajua mwanangu, ukienda msituni kuwinda kama hujashika huwezi ongea, mpaka ung'ang'ane hivyo. Huyu mwanajeshi huwa hawezi kubali rais hivyo hivyo, apige hivyo mzee njoo. Maanake ningekupigia labda ningekwambia unisaidie, ningekuwa nakuumiza.
Miaka yako yote hiyo 8 years tangu utoke nyumbani. Kuna wakati umeshaniambia habari yako mzee, happy new year, birthday atawatia. Kuna wakati umeniandikia ujumbe wa heri njema.
Nilikutafuta nikakupata Nairobi 2017, nikakuja Nairobi tukakaa na wewe. Nikakupigia simu nikakwambia njoo niko mahali fulani. Tulikaa tukaongea ama tukaongea.
Sikia mambo ya shamba. Mimi nilienda kwa baba yangu akaniambia utatoka hapo ufike pale. Akiwa na wazee wa jamii. Hawa wazee mmoja bado wako hai, wana survive. Sijashurutishia baba ati niambie mahali, niapatie mahali, sikumshurutisha, niambia tu mtoto wangu utatoka hapa ufike pale, ufike pale. Unakumbuka 2017 tulifika na wewe pale mahali?
Nakumbuka tukapanda mti wa miraa.
Wewe kuna wakati ushanifekea mahali.
Sasa nakufika vipi na wewe mwenyewe uko mjini baba?
Sawa sawa, kwa ya M-Pesa account kuna mahali umeshanitumia pesa hata shilingi 5 hata 10 hata shilingi ngapi tilimia.
Sija kutumia na hujajua sababu.
Hii miaka yote. Alafu unaniitisha nikupatie nini kwa urahisi tu hivyo. Umekaa na Waswahili wanasemanga ukitaka cha mvunguni na jinama. Wewe umesha nini? Kuna wakati umenyenyekea.
Bado. Sijanyenyekea.
Zile miaka umekaa chini ukinyamaza miaka 8 hizo, unipatie na mimi miaka 8 nifikirie mambo yako.
Nikupatie nini mzee?
Unipe ile miaka umenyamaza chini ukitoroka nyumbani ukanyamazia huko Mombasa, unipe hiyo miaka 8 na mimi nifikirie mambo yako. Siwezi huwezi kupotea uende alafu niulize kesho na mimi nikujibu kesho hiyo.
Kwani wewe ulionga babu yangu na akakupatia shamba?
Anipatia kwa simu.
Kwa hiyo nikuonge.
Na kuuliza nipatie kwa simu.
Mzee, unajua umebakisha miaka ngapi duniani uishi ndio ufike mahali uache hiyo shamba ama utazikwa nayo?
Hiyo ni ya Mungu, hata wewe ni Muislamu na utazikwa mahali popote. Hakuna haja ya shamba.
Ndio nakuchanga siku zote wewe mzee umepagawa na akili. Mzee, kaa chini ufikirie, umepagawa na akili.
Shamba inapewa kwa simu.
Nakwambia tu kweli mzee, mimi ndio wale wazee nashangaa sijui mlizaliwa kwa nini. Hata afadhali ingekuwa mkokoteni ingetengenezwa panja. Na hiyo sikufichi.
Aya, hiyo shamba nataka utoke pa
Hiyo sikufichi. Wewe mzee, sikufichi.
unaona hilo shamba?
Kama hiyo shamba usinipatie chochote. Hii nimekupatia haki rasmi kama kila mtu anakaa. Ishi kwa hiyo shamba tu, wewe unaishi miaka mingapi? Tuone kama utakufa siku nayo.
Ah, hata nikikufa kesho, hata nikikufa leo niko na miaka ngapi?
Hii ndio watu wazee hata huwa wanawashangaa. Kwako mwenyewe kwa bongo kuna hata na kuku, kuku yenyewe hata huna. Panya hata hizi ingia kwa boma yako akakula chochote. Sasa na mama umepotelea mjini. Wewe sasa uko na mwanamke kwa nyumba. Wewe uko na mwanamke, uko na bibi wewe.
Hiyo ndio matusi unaitanga tu, alafu unaitisha kwa matusi.
Matusi, mimi nakwambia ukweli. Wewe mbona hutaki kuambiwa ukweli? Wewe wataka yako nisikie, lakini yangu wewe hutaki nisikie.
Wewe una nini? Kile unacho wale mnakaa nao huko ndio wanajua. Hapa sijui kama hata kuku una, hata yai.
Wewe hata huna kabisa, hata panya yenyewe huna. Kama huna panya utakuwa na mwanamke.